Babe, si udinyana man. Vibaya sana.
Eh?
Si udishiana vibaya.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa na kawaida yetu kama kawaida tunasemaga ni ku clean the streets mazee. Na kila siku mimi nasemaga you need to be very loyal. Leo niko kita fulani nimeambiwa kunaitwa Ruaka. Leo unajua nimebahatisha bahatisha, unajua sijui niko sehemu gani pia though. Ni nzuri kutembea tembea. Leo mambo vipi mamilo?
Nzuri sana.
Waitwa nani?
Naitwa Brandy.
Brandi.
Mhm.
Oh, vipi bro, unaitwa nani?
Ah, naitwa Tila. Tila, Tila, Tila.
Tila. Tila.
Tila.
Oh, nyinyi ni wapenzi sio?
Eh, eh.
Ni vizuri na kwa kweli mnaendana mazee, una mtoto mkali walai, mtoto mnyama mnyamwezi kabisa, kimcheki mazee, kila mtu najua anamtamani. Sijui kama unapata tabu ukipita barabarani naye.
Wewe lazima mali yangu ikuwe tu mali fiti na lazima iwasumbue.
So ni vizuri bro. So mna niwaulize, mmedate for how long?
For one year.
One year. Hivi ni kweli bro?
Yeah, one year, one year. One year. This month ikiisha one year, one month.
One year one month. So mshafanya anniversary ama mko na pesa ya kufanya?
Ah, tuna plan.
Tuna plan.
So mnapiga simu mwaka ushaisha ama?
Okay, birthday yangu ni next month, beginning ya next month, so tuna combine hiyo shit yote. Anniversary na birthday.
Ni vizuri, unajua kujibamba mazee, unajua ukiwa na mtoto mkali lazima umfanyie vile inafaa, au sio?
Venye nafaa mali fiti nafaa. Unafaa unaitunza man.
Kutoka 0 to 100% utampatia percentage gani huyo mpenzi wako?
0 to 100. Nampatia 95 hapo.
Mbona si 100 100?
Siwezi mpea yote.
Kisa.
Aha. Saa zingine naweza mpea yote na ikuje niumize, si unaona?
So you feel like hiyo 95 hata akija kukuumiza bado uko sawa?
Ah, bado sitakuwa sawa. Lazima tu hasira lazima ikue.
Sawa, haina tatizo. Bro, wewe utampa percentage gani nikikuuliza?
Okay, kwa manzi yote nimekatia. Ye ni different sana, so approximately siwezi sema 100%, naweza ipea around 98, 99, kaa imeenda sana 99, cause one year si a long time though tumejaribu, so yeah, nampa 99 ka ni sana, 98 ka nimedidimia.
Mazee, mapenzi yenu naona ni real vibaya sana msee baba. Lakini vizuri, unajua kupendana 100% nini, lakini 99 pia si mbaya sana na iko sawa, naona mapenzi yenu real mbaya sana.
Si tunapendana sana. Hii street yote najua the best couples Ruaraka ni Bree na Tila. So okay, bado tuko young, tuna grow, unashika, so lazima we learn from each other. Hiyo percent si tuko comfortable nayo sahi, yeah.
Ni vizuri bro. Naona wewe unapenda machrome chrome hivi, anapiga chips ama yeye atumii makali sio?
Yeah, hiyo uchapa kujibamba, any wine, any manzi wa wine si makali.
Oh, so umeamua kukata mwenyewe mazee chupa nzima msee baba.
Da, lazima sherehe ipigwe.
Au sio? So mko kuna kitu ambacho huwa tunafanyaga street kama kawaida, we need to test the loyalty nini. So kama uko na simu yako hapo, uko na simu yako, ngoja niulizie mwanzo, sitaki tuende mbali sana nipate hamna simu.
Niko simu mwangu.
Na yeye ako na simu yake sio?
Ako nayo. Though kuna yenye imeibwa but ako na simu for some time.
So nilikuwa nataka mniruhusu niangalie kwenye simu zenyu, alafu nione kama vile mnaaminiana 99, 95, nione kama ni ukweli ama kuna mmoja ambaye anacheza mwingine. Dada, unazungumziaje hili?
Tuone simu. Akupe simu tuone, tujue.
So uko tayari?
Niko tayari.
Sasa bro, sasa itabidi simu yako iko wapi wewe? Maana unasema akupe yake ama?
Nipe yake. Nipe.
Na pia utampa yako lakini.
Yangu ako nayo, ako na zote.
So ni ya nani iliibiwa?
Yangu ndo iliibiwa.
Yako ndio iliibiwa?
Mhm.
Okay, sawa, shika simu. So what you'll do, mtaingia kwenye messages, WhatsApp, nini, Instagram, Facebook, kila sehemu tuangalie kama kuna mtu ambaye ana makosa. So unajua, naona kama unajua nini pattern yake. Tuanzie ya nani?
Okay, anzia yake.
Ingekuwa afadhali zaidi tuanzie ndogo.
Ni ndogo.
Hiyo yake. Alafu tuje.
Sawa, hii inajua password ni unlock na hii star.
So hiyo ina hebu kidogo naomba mnipatie ruhusa nipe niko hapa katikati, itabidi kidogo tu.
Haina mambo mingi. Okay, hapo. Hapo.
Mimi nitasimama tu hivi tuangalie sote kwa pamoja isije kawa ni kesi. Au sio bro?
Ndio hiyo.
Sasa hii naona haina mambo mengi tu, ni Facebook tu. Yaani not Facebook, what messages.
Messages.
Hebu tuingie messages sasa.
Aha.
Please call me 07.
Huu ni mimi.
Hiyo ni wewe, mbona haja kusave?
Ni simu, si unajua hii simu kama umezoea simu zingine, kuna simu zingine ni za emergency tu. But huyu ni mimi 46 26 23 30.
Oh, hiyo namba yako.
Huyu ni M-Pesa, M-Pesa, Safaricom M-Pesa, Kenya Power M-Pesa, Supu.
M-Pesa hata usifungue. Kenya Power. Supu ni nini? Supu ni nini?
Supu ni beshte yake.
Niko wapi?
Yuko hapa.
Oh, so mmekuja sehemu karibu na
Tunatambua si wote. Okay, ako kwa round. Sage ni beshte yake, Safaricom, M-Pesa, Safaricom, M-Pesa, Safaricom.
Ni kama mna pesa mingi bro. Mbona kila sehemu naona ma M-Pesa M-Pesa?
Si tuko na do, tuko na do.
Ama ni kujituma.
Kujituma bro.
Haya, tuendelee tu.
Okay. Hii ni ya mamake. Namba inaisha 18 ni ya mamako, si ndio?
Yeah?
Eh.
Ya mamako?
Eh, ni ya mamangu.
Ya mamake inaisha 18 namjua. Okay, M-Pesa. Safaricom M-Pesa, Safaricom, Safaricom, M-Pesa, kwa Jazi, Safaricom. Namba yangu 46 26 23 30.
Mbona anakuwa kama kila siku anakutumia please call bro, ama hawezi kupigia?
Ina depend, ina depend. Hauwezi kuwa na kitu like all time through. Kuna time unakosa, kuna time uko na.
Sure, ni kweli bro.
So huyo ni mimi bado, Safaricom. 61. Babe, 61 ni nani? Huyu simjui. Juu unaona amekutumia what should I do?
It's you.
Hebu fungue.
Ni wewe. Ni wewe.
Walai. Ile wala ile.
Wewe ndio ulinitumia hiyo text.
Okay, wacha tuangalie before turudi hapa, si ndio? Nataka
Utaweza angalia hebu fungua hiyo nini uko sure, unajua mimi nataka uko sure.
what should I do, si ndio? Amemtumia hivyo.
Hiyo namba ni yako ama
Kuna
Si yake.
0791?
time si yangu, kuna time nilimtext na namba si yangu.
Ya mtu.
Namba ya mtu, nilikuwa mgonjwa. Wacha tuione, ndio hii. Babe ni Tila, jua siko poa.
Oh.
Niko msick, nasikia mwili na kichwa. Please come babe sahi. Umeona?
Oh, ni kweli hiyo namba ya juu inafanana 07. Hebu 0748.
Hii hapa 48 43 51 92 and the same.
Hiyo ya juu ilikuwa 48. So the same. Na ziko mingi sana.
So na tukawaandikia barua kwa DRC ukiomba msaada wa kuongezea biashara yako. Hii ni zile ma message za company na kutumia message kama shule.
So hizo vitu zote unazijua?
Mimi nazijua. Kuna hizi unazijua Equity Bank, Global Tech, umeona?
Global Safaricom nini?
WhatsApp, WhatsApp, Equity Bank, Mshwari, Safaricom, Super Deal, Airtel, Airtel. Mimi 4626, Airtel.
Hiyo namba ni yako sio?
Have you tried the Tala app? Unacheki hiyo ni namba unajua ni za maofa. Unisage beshte yake. Babe, hii ya 73 please call me ilitoka kwa nani?
52. 52 07 52 namalizia 73.
52.
Sijui ni nani.
Hujui. Na ukamsa najua namba yako.
Sijui venye alipata. Mimi sijui, sija save.
Ah,
Eh.
okay. Iko convincing though, si ndio? Lakini bado
Lakini sasa inaifaa kuconvince ndio ujue kama huyu ni nani. Aweze sema ni nani na amemtumia please call nini trade. Amemtumia trade call.
Try to call katatu. Try to call hiyo ni 37, hiyo ni 95.
52, hiyo ni 52, hiyo ni different 37.
Aha. Airtel, please call me. Did you know? Tubonge, Okoa Jazi, Safaricom, M-Pesa, M-Pesa.
So nataka umuulize huyo 52 ni nani, maana inafaa muelewane kabisa kabisa kuconvince kwamba ni nani.
Okay, kuna time. Okay, unajua street kama manzi ameweza, si ni maboys. Unapata labda beshte yake alipea mtu namba. Kuna time wanamcall nikiwa sasa namwambia beshte yake alimpea namba nini nini. Yeye ananipea naongea nao si naambia hey, huyu ni manzi yangu buda unadai nini? Venye si maboy uzua washika. So anaweza ni convince. Unacheki?
So in short, so unaamini kabisa, unamwamini.
Namwamini, naamini.
Hivyo ni fiti bro. So unaona kama hakuna tatizo hapo. So itabidi tuende kwenye simu yako, sio?
Simu yangu haina shida. Mpea angalia simu yangu.
Wewe ndio unaangalia, ndio mwenyewe ndio anaangalia.
Yeye mwenyewe angalia.
Hebu fungua, unajua kama unajua nini. Sasa tunaangalia kila sehemu, Facebook, Instagram, kila sehemu. Sawa.
Utaanzia wapi?
Anzia tu, rudi nyuma.
Messages.
Anzia tu messages za kawaida. Toka hapo Facebook. Hapa.
Pole pole tu.
Mm.
Mine huyo mine ni nani?
Ni mimi.
Yeah, mine yeah.
Oh, ndio maana nilikuwa nimeona umemtumia please call kutoka hapa ndo nafika hapa, lakini bado hajaisoma saa 9.
Mm. Hujaisoma.
Safaricom.
Mhm.
Tukeni Val base B sijui nini Val base Bs imeenda.
Eh.
Usiye napita tu unaangalia amemwambia.
Naangalia.
So unamjua ama?
Eh, namjua.
Oh, kama unamjua ina tatizo, itaendelea kwenda chini.
Mm.
Wako wajazi.
Mm.
Pole pole tu. Dadi ni nani?
Babake.
Val.
Huyo tu, huyo msichana bado.
Val ni nani?
Huyo msichana anamuuzianga manguo.
Oh, so ndio hiyo hapo juu.
Eh.
M-Pesa.
Mhm.
Hiyo. Achana na M-Pesa, hiyo haina tatizo. 2018 tia customer jana nayo. Mimi nataka uangalie kile kitu ambacho na feel like ni suspicious. Si leo umeona umepata nafasi ya kuangalia kwenye simu yake.
Mm.
Si hizi ni dadake ama ni dadako?
Ni dadake.
Oh, tuendelee 21, hizo ni vitu za kawaida. 40 70 VIP si nini? Coop Bank, Cooperative, si inaitwaje Coop? Ni Coop Bank sio?
Top Bank. Mm.
Mama ni mamake.
Ne.
Naona naye pia amemtumia please call hapo.
Eh.
Yobi anamuuliza uko church, unamjua?
Yobi ni rafiki yake.
Oh.
Mm.
Demo music, sijui demo mzinga. Unajua mimi sana sana sijui mambo ya Sheng.
Shem.
So inanipa tabu sana hii Nairobi.
Deno Mzinga.
Deno.
Deno Mzinga.
Mm, rafiki yake amemsave hivyo.
Deno ni Arif.
Oh. Facebook, M-Pesa Hub.
Facebook, M-Pesa app, M-Pesa app, Ngutia, Daktari, Teddy, Mukshin, Triomio.
App. M-Pesa Hub sijui. Trimio.
Trio Mio.
Trimio official huyu ni nini?
Trio Mio official, Trio Mio official.
Huyo ni nani? Ni yule msanii ama?
Ule msanii Trio Mio official. Msanii.
Kuna hiyo anasema hi 0112 hiyo.
Eh.
Unafaa uangalie kila kitu.
Amechat nayo hai pekee. Ni nani babe?
Okay, nilimtumia message.
Eh.
Mimi ama ni yeye?
Yeye ndo ametuma.
Yeye ndo ametuma.
Ama hii ikiwa hivi umetuma, unajua simu yako.
Hivi.
Ikiwa huku, yeye ndo ametuma. Ikiwa huku mimi ndo nimetuma. So simjui.
So ni yeye ametuma.
Ni yeye ametuma.
Mm. Hapa kuna Teddy, rafiki yake.
Teddy unamjua?
Kuna huyo Sage.
Sage nimeona kwenye simu yako pia.
Mm.
Huyo ni nani?
Rafiki yangu.
Oh.
Mm.
Sio tunapita tu naangalia angalia.
Naangalia.
Sawa, I'll call you back, niko job fulani, I'll call you next 30 minutes na kama Alsops. Alsops. Alsops ni hapa si Ruaka ama?
Ni hapa. Eh, na tu bado ni around also.
Eh, ni around.
Oh. Sawa, rudi, endelea, rudi nyuma.
Babe, na huyu ni nani anakwambia hivi?
Oh.
Mgani huyo? Imeishia? Huu ni Ngare 4224 Junior. Ni beshte yetu.
So anamjua.
Anamjua. Though nilikosana na huyo boy juu yake.
Kwa nini?
Alikuwa anataka manzi yangu.
No mama. So lazima utetee mahali sio?
Manzi yangu akaniambia, so tukakosana naye. No wonder sijamsave.
Oh. Rudi nyuma. Endelea tu. Very fast. Mimi nataka uangalie zile ambazo ziko very suspicious. Zile una feel like ziko far huyo Quincy, kama huyo Quincy huyo. Unafungua unaona ni nani kabisa kabisa.
Alituma please call me, si ndio?
Eh.
Nilituma.
Hukutuma kitu.
Nani nani?
Okay, huu ni manzi fulani. Before nijue Bri ni manzi alikuwa arifu but wanted something extra. Na unajua ukitaka kupenda na msee lazima everything zi comply. Manzi hakufai kupenda na reason. Uko na kiatu fiti, unaendesha gari gani, unashika. So namwavoiding hadi anajua.
Oh. Uko so umeelewa uko sawa na hilo?
Mhm.
Pastor Ben, huyo ni Pastor Chokes, si Chokes, unajua majina mengine wasijui kuyasoma.
Bas, hiyo ndo taabu sasa. Choksi, yeye anamjua.
Inafaa muulizie ni nani, inafaa muulizie, sitaki nikuulizie mimi.
Simjui. Simjui. Mi simjui, eh, simjui.
Okay, Choksi ni Cynthia. Hiyo ndo jina yake ingine. Ametaka kumpiga juzi.
Cynthia mgani?
Cynthia normal, hu Cynthia unamwonanga.
Ndio yeye.
Ndo yeye.
Kwani umemsave?
Ulikuwa umemcall?
Z.
Ulikuwa umemcall akatuma you attempted to call me.
Ah ah.
Kwani umemsave hivi na nickname?
Nickname. Yeye ndo alisave hivyo nikajua baadaye anaitwa Cynthia.
Na namba mlipatiana lini?
Okay, kuna time tulikuwa na issue babe.
Sasa tukionga na issue natafutanga tu wasichana.
Unaweza si kutafuta manzi. Unajua ule shori Unidai man, na mi wasinidai.
Lakini umemtumia, ulikuwa umemcall kama ako mteja, so ndo amepata tried call.
Okay, alini text akaniambia Brandi ni manzi yako. So mi hiyo time nili open WhatsApp ka yuko WhatsApp online. So nikamcall. Kumcall ako off. Ndo beshte yake huyu supu akaenda kumwongelesha. Huyu akajua, huyu akajam. Umeshika. So hadi anamjua wewe manzi unidai.
So are you confused na hilo ama?
Eh?
Are you confused na hilo? Uko sawa na hilo?
Siko sawa, hiyo ingine tutamalizana na yeye.
Hapana, itafaa muongeleshane hapa, sitaki. Lakini kitu ambacho nawaomba msikosane, sababu naona hii ni you are a perfect match mazee, mko sawa sana. So ingekuwa afadhali zaidi msikosane, na mkiona kitu kidogo kama hicho ama vitu ambavyo una feel like ni mbaya, mnamalizana hapa hapa, na sitaki nyinyi mkosane. Sawa?
Hatuwezi kosana.
Sawa, tuendelee. Anu Wanja, Anu Wanja.
Njani beshte yake.
Yeah?
Beshte yake.
Purity. Hapo unaona iko sawa, tuende WhatsApp ama?
Mm. Eh.
Sawa, tuende WhatsApp. But it's to save time, kuna hapa. Oh, hii ni status download, achana hiyo. WhatsApp, fungua WhatsApp. Unaangalia leo umepata ruhusa ya kuangalia kila kitu. Na ni mingi sana.
Mm.
Mbona ruka ruka? Huyu ni nani? Val Base, sijui. Val?
B is best.
Eh?
Ananuzianga drip ni beshte yake.
Oh. Oh. Ana mama ni live, pole, it's okay. Hii ni nini na hebu toa hiyo ino internet ji nini? Hiyo wifi inasumbua sumbua.
Nani?
Zima tu sababu tunatumia hizo message zenye ziko. Ah, hebu ona sasa hiyo Val Bis. Sasa niende sijui nini. We kwenda, si niende. So una feel like haina tatizo hapa ama?
Mm.
Sawa. Hizo ni groups, toka tu kwenye groups. Hebu sikia voice note.
Haiwezi kuja.
Huyo ndio si Kenya. Anaitwa
Muzi, sijui ni Muzi, sijui
Muzi, eh. Ani maarifu wangu crew fulani but ni ya South Africa.
South Africa.
Ah.
Unaangalia, sio tunapita tu.
Eh, naangalia.
Eish. Hebu fungua hii, rudi nyuma. Ashley Kuz.
Anaitwa nani? Ashley Kuzo. Ni cousin yangu.
Vitu vinachati ndio funny mpaka nimecheka pia.
Ah, kulikuwa na instant. Amesema Ashley? Hebu nione.
Soma tu, usiogope, usiogope, soma tu.
Ah ah.
Soma tu. Ama soma wewe peke yako.
Okay. Okay, wacha ianzie juu, si ndio? Hebu sikia. Okay, kuna time nilikuwa okay, sawa.
Soma tu, soma kwanza.
Nilipost my sister, then ako okay, nilikuwa like missing you sis na upige through pass huko Australia, si ndio? Akasema na be, nikamwambia ah.
Sema ya kwa, soma hii hapa, soma hii. Soma hii usiruke. Unajua tuko hapa uso.
Nikamwambia kuenda na nika emoji nikacheka, akasema amefanya? Nikasema kuna ball, akamwambia watia nani? Eh, nikasema anasema ni yangu.
Ati yako na ball. Sasa ni huyu ama ni nani?
Eh. Huyo ilikuwa ni juzi, si ndio babe?
So alikuwa na ball.
Eh.
So ulikuwa na ball ama ni story tu?
Ni story tu.
Ilikuwa story, ilikuwa prank.
Oh.
So mi nikasema, akasema, nikamwambia ni yangu, akasema uongo, akacheka.
Anas.
Nikamwambia ogopa Kanairo, nikacheka.
Akasema ni yako.
As in, mi niko fiti ka ni yangu. Akaniambia ama ni yako, nikamwambia we zi, as in ni kama ni prank pia. Akaniambia hujai mdinya aki
So hujai mdinya ama bro.
ah, babe, si udinyana man.
Oh.
Si udinyana vibaya sana.
Eh?
Si udishiana vibaya sana. Si no babe?
Ah, ni fiti bro.
Eh.
Eh, ni fiti manze. Unajua sasa endelea. Endelea kwenda chini.
Mm.
Una feel like kuna kitu ambacho
Mm.
dama, huyo dama hapo.
Beshte yake.
Eh?
Damani beshte yake.
Kama ni best yako sio haina tatizo hata uangalie sana. Ama unataka kuangalia vitu ambazo wanachat.
Ah.
Endelea sasa kama huyo. Deno Mzingo umesema ni huyo mmoja.
Yeah, ni Arifu.
Eh.
Just looking for friends. Hii hapa hiyo namba mpya ya text ni 27 ya South Africa plus 27.
27 years South Africa.
Rudi nyuma. Huu ni umefungua mwingine tofauti Vis. Sijui ni Vis.
This ni Arifu. Is my dude, ni beshte yangu.
Oh, anamjua.
Ah, namjua.
Sawa, rudi nyuma. Daddy ni babake.
Mm.
Si Drip Queen, Drip Queen. Unamjua Drip Queen?
Simjui.
Si ufungue tu uangalie.
Nani huyo?
Drip Queen.
Drip Queen. Okay, ni arifu wa manguo Drip Queen. As in anauza kladi. In fact a friend alini, hata ukiangalia kuna so much text.
Yes, hebu ngoja.
Umeiona? Nilimtumia link yangu ya YouTube.
Oh, wewe ni msanii? Wewe ni msanii. Unafanya which type of music maybe?
Anafanya poetry like rap, hip hop, trap kiasi, but nimedwell kwa rap na yeah.
Oh, sikuwa najua ni msanii bro. So ni afadhali tujue kabisa. Unaitwa nani jina la YouTube at least watu wakiwatch waende kusubscribe pia.
Okay, naitwa Tila ni real name but naitwa Goa Tila. Goa Tila.
So ndio ulimtumia link ukamwambia tena hey kama hakuwa amerespond. Hey tu akarespond amtila save or save. Save the Oh, akakwambia save save to save back sijui ni Drip Queen.
Save for sale. Yeah. Save Drip Queen.
Okay.
Jina yake real naitwa Anita.
So you're good.
Mhm, I'm good.
Endelea basi. Huyu ni dadake ama nini dadake?
Onda dangu.
Unamwambia kichwa yake ni mbaya. Una feel kila kitu kiko sawa?
Nani?
Hii ukiangalia hii ni group yangu ya music. Unaiona? This is my group, Goa Tila Music.
Tila Music, Tila Music. Val, huyo Val unamjua?
Valdo.
Val ni best yake.
So unaona kila kitu kiko sawa ama
Niko kupiga through pass kwa nani?
Wapi hapo? Through pass. Okay, Val ni shori tumegrow naye, umeona? Despite beshta huyu kuna Val mwingine. Sister yake anaitwa Cynthia. Hao ni mamanzi tumegrow nao. Hadi ukiangalia alipost akasema through pass akasmile. Juu anajua niko na manzi. Umeona? Okay, like see through pass I was like real, ilikuwa sense of humor. No wonder ku reply anything, alicheka.
huku respond hata huku respond kutoka.
Hata siku respond, si umeona?
So uko sawa na hilo ama unafaa ujue hiyo through pass alikuwa anapiga kwa nani?
Ah, niko sawa.
Huyo sio uko sawa?
Eh.
Ukisema uko sawa ikuwe ni uko sawa kutoka moyoni. Sisi tunasema uko sawa bure tu. Tabi, si ni Tabi. Unajua majina mengine huwa sinashindwa kuyasoma. Anza tu kutoka juu. Kama una feel kuna kitu suspicious lakini. Hey, missing you boo. Hebu ngoja. Missing you boo.
Tabi.
Ukiona kitu kibaya unafaa muulize ni nani. Mpatie simu ashike. Aendelee, utamweza muelezea akiwa ameshika simu.
Okay, ni explain hii.
Eh.
Ngoja kwanza muulize hilo swali wewe anaita nani boo nani? Wewe Tabi ni nani?
Eh, mbona namuita boo?
Okay, Tabi ni best yake.
Na ni beshte yangu.
Utaweza soma message zingine kwenda chini.
Okay, Tabi ni best yake. But hadi anajua tukipatana mimi yeye na Tabi, Tabi husemanga ule bwana yetu. Unashika? Hadi ukiangalia vile anasema missing you boo nilicheka. Si ndio?
Hebu nione.
Hebu angalia.
Iko wapi hapo? Hebu scroll.
Ndio hii. Niko sure iko hapo. Si uliona nilicheka? Sikuwa na emoji za love ama nini. But yeye anajua siwezi taka Tabi. Hadi alitaka kumsmash, huyu alitaka kumpiga some few days ago. As in, niko nataka nilikuwa namput somewhere karibu na mimi, nafaa nimpull out. Hadi yeye mwenyewe anajua. Hadi mimi ndo nilikuwa namwambia kuna beshte yako fulani sitaki uchillingi na yeye juu naona ni kama naweza fuck our relationship. Umeona? Hadi ukiangalia hizo text, hakuna place utapata kuna emoji ya love.
Endelea kuhusu. Ni nini? You good? Yeah, niko poa. Oh, ni fiti, subscribe.
Hivyo tu.
Yo, sub.
Umeona? In fact nilituma link hapa juu. Hapa unaona nikamwambia subscribe hapa hivi. Umeona?
Umeenda juu sana, umeenda juu sana. So unajua mimi umepewa nafasi ya kumuuliza kitu chochote ambacho una feel na kama una feel like haijakuridhisha inafaa umuulizie huyu ni nani na mbona anamuita hivyo, unaelewa?
Mhm.
So hiyo ndo kazi yetu. We are here to clean the street maze. Unajua hatutaki mtu achezwe ama uchezwe ama umcheze pia, unaelewa?
Mhm.
We need to be very loyal. Unajua hapa hatutaki mtu achezane acheze mwingine, unajua love is just a commitment. Usipokuwa loyal maze, sijui itakuwaje. Are you satisfied?
Yeah, I'm satisfied.
So you feel like everything is good? Eh?
Yeah.
Uko fiti?
Yeah, niko fiti.
Kama unadai kuangalia zingine unaweza angalia.
Eh, niko fiti.
Tuangalia picha pia.
Picha.
Anyway,
Picha. Fuck, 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 fuck.
Tuangalia picha.
Picha yeye mwenyewe muulize.
Tuangalia picha.
Uangalie picha.
Eh?
Uangalie picha.
Ah, acha, acha, acha.
Mbona tusiangalie picha, bro?
Okay, ni kinda personal kiasi.
So in short, yani huwezi taka picha ziangaliwe hata mpenzi wako.
Mi si mi peke yangu, si wote. Ko cool, maybe tuangalie vitu zingine tuzieke before uangalie vitu zingine, umeona?
Okay, sawa. Hapana, so haina tatizo. So ana feel like kila kitu kiko fine. So tutaweza hapo, sio?
Eh, tunaweza achia.
Yeah, mazee, mimi najua cha muhimu zaidi ni kuwa very loyal na nashukuru kwa muda wenu mazee. Na kama mko poa, mimi nashukuru sana. Sitaki mkosane, unajua kwenye mahusiano ni commitment mazee. Mkija kukosana itakuwa fiti, sio? Yeah. Yo, mazee najua leo nimekuwa kwenye sehemu fulani hapa, ni mambo magumu sana mazee, lakini naona kila mtu ako very loyal, hata kama kuna makosa ndogo ndogo, lakini si yale ya kumfanya mpenzi mwingine aje kukasirika ama aje kukosana. Mazee, subscribe to my YouTube channel na usikose ku turn notification bell on. Na tuko Ruaraka hapa mazee. So na behind the camera ni Msemnyama kabisa, Msemnyama, nikizungumzia Msemnyama kama kawaida mnajua kabisa ni Johncena Silver.